Mama, mbona unataka kunidanganya sana?
Wanaofanya
Unajua mimi usinichoshe. Ni vizuri uzungumze ukweli tu. Kwa nini nimeanzia hapa? Huwezi ukajiuliza tu.
Ndio mheshimiwa.
Sasa sipendi kudanganywa. Ukinidanganya nitachukia sasa hivi.
Ndio mheshimiwa.
Wewe umenidanganya kwamba hiyo ndio mbovu, hii ni nzima. Nikawambia muiwashe hiyo nzima. Hiyo nzima. Huyu amezungumza vizuri ukweli kabisa, leta na mkono. Wewe ni msema kweli, ni mpenzi wa Mungu. Umesema na hii ni mbovu kwa miezi miwili. Tukaanza tena kuzungumza, nikamwambia wewe siomba tu msamaha. Baadaye ukaniambia hii ni arrival.
Lounge.
Mara unasema hii ni ya staff. Kwa hiyo staff ndio mnawakagua tu. Zile ndege ndogo wanavyobeba mizigo yao inapitia wapi?
Inapita upande wa pili, mashine wanapopitia abiria iko upande wa pili mheshimiwa.
Na wanapofika na ndege zao.
Wanapofika inapita huko.
Sasa wakipita hapa, akija na meno ya tembo utayajua.
Huwezi kujua.
Akitoka kwenye mbuga za wanyama kule amepakia hata mijuzi utajua.
Huwezi kujua.
Akija kule na dhahabu au na almasi akapitia hapa utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Akija hapa amepakia na ndege zake ndogo kule, akaja hata na madawa ya kulevya utajua.
Hapana, huwezi kujua.
Sasa si ndio ungezungumza tu ukweli? Wewe huwezi ukajiuliza kwa nini nimeanzia hapa.
Ni kweli mheshimiwa, nimekosea.
Kwa hiyo umekosea, umenidanganya.
Nimekosea, lakini ni taarifa nilikuwa nayo kwa sababu mimi niko terminal 2.
Kwa hiyo anayekaa hapa ni nani?
Terminal 1.
Ni nani anayehusika hapa?
Manager wa terminal 1.
Jamani mnisaidie, bosi wa hapa ni nani?
Mimi ni kiongozi wa upande wa security Terminal 1,
Manager terminal 1.
Ndio.
na kuna kiongozi ambaye ni manager.
Kiongozi wenu mkubwa kabisa ni nani?
Ni manager sasa hivi yupo acting, anaitwa Novia, ndiye aliyekuja hivi karibuni.
Yuko wapi huyo niambie?
Huyu hapa.
Kwa nini vifaa vifanyi kazi na unapitisha tu mizigo inayotoka na ndege hizi za watu ndogo ndogo zote zinapakia hapa na hapa ni arrival. Kwa hiyo wanapita na kila kitu tu. Tatizo ni nini? Niambie mama.
Hizi mashine ziliharibika, zilitokea ni muda mrefu kidogo, tukasema kwamba zitafanyiwa matengenezo.
Zimeharibika kwa muda gani? Wewe si wanasema ni mgeni.
Mimi ni mgeni, nina muda wa mwaka mmoja na miezi
Una muda gani? Mwaka mmoja bado ni mgeni tu. Ehe.
mwaka mmoja.
Na mimi ni mgeni basi kwa njia hiyo, kwa sababu mimi sijamaliza hata mwaka. Kwa hiyo tatizo, mizigo yote inayokuja huwa ikaguliwe hapa. Ina muda gani imeharibika?
Sijafahamu sana muda gani.
Ulipokuja wewe ilikuwa haifanyi kazi.
Nimekuja ifanye kazi nikaambiwa
Kwa hiyo ulipokuja hapa mwaka mzima na kitu ilikuwa haifanyi kazi.
mimi nilikuwa terminal 2, nimekuja terminal 1,